Ahlan wa sahlan bikullina, karibu sana mdau wa soka. Leo tuko hapa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Kuna mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo wa KMC wakikaribisha Simba Sports Club katika uwanja huu, na kama ilivyo kawaida, kabla mchezo haujaendelea hapa nikutajie kwa haraka haraka vikosi vya timu zote mbili. Tukianza na kikosi cha wenyeji KMC, golini anasimama na David Kisu, alafu kuna Kelvin Kijiri, kuna Isa Kachwele, kuna Ame Ibrahim, kuna Andrew Vincent, kuna Gamba Majogoro, alafu kuna George Sangija, alafu kuna Kenny Ali, kuna Sadala Lipangile, kuna Nziga Masabo na Awesu Awesu. Hicho ndicho kikosi cha KMC cha wenyeji wa mchezo huu ambao unapigwa hapa katika dimba hili la CCM Kirumba jijini Mwanza, ikiwa ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo wa 18 wa raundi ya pili ya michuano hii ya ligi kuu Tanzania bara msimu huu wa 2022 2023. Wameamua kuleta mchezo huu katika uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza kwa ajili ya kupata wadau wa soka wa kuweza kutazama. Wameutoa mchezo huu katika jiji la Dar es Salaam ambapo ilikuwa ni rahisi kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa au hata katika uwanja wa Uhuru, lakini wameuleta mkoani hapa Mwanza kwa ajili ya kutengeneza hadhi ya mashabiki katika mchezo huu, na ni mchezo mkubwa sana, mchezo ambao unataraji kupata matokeo. Vile vile katika kikosi cha Simba Sports Club hakijapishana katika kikosi cha msimu ambao uliopita na hata katika mchezo uliopita. Golini kama kawaida anasimama Aishi Salum Manula, kuna Shomari Kapombe beki wa kushoto, kuna Mohamed Hussein, Joshua Nyango, kuna Henok Inonga, Sadio Kanouté, kuna Clatous Chota Chama, Mzamiru Yassin na Captain John Raphael Bocco, Pape Othman Sako na Augustine Okrah. Ukiangalia wachezaji wa akiba wa klabu ya soka ya Simba, kuna Beno Kakolanya, kuna Gadiel Michael, kuna Kennedy Juma, kuna Mohamed Ouattara, alafu kuna Habibu Kyombo, pia kuna Victor Akpan, alafu ndio wachezaji hao wa akiba katika mchezo huu wa ligi kuu Tanzania bara katika uwanja huu wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Lakini kama kidogo bado mchezo haujaanza, tuanze kukuchambulia namna ya vikosi hivi ambavyo jinsi vilivyo. Ukiangalia ubora wa kikosi cha KMC siku hii ya leo kinakuwa kimeanzisha washambuliaji mbele. Ukija ukiangalia Awesu katika mchezo ambao uliopita alikuwa yuko vizuri sana katika safu ya ushambuliaji, amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na maamuzi kwa kiasi kikubwa sana, na pia ukija ukiangalia hata katika rekodi za mchezo ambao walikutana Simba Sports Club dhidi ya hawa KMC, mchezo huo ambao KMC alikuwa yuko ugenini, mchezo huo Simba Sports Club waliweza kupata sare katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo timu hizi mbili zinakutana katika rekodi tofauti tofauti katika michuano hii ya ligi kuu Tanzania bara. Msimu uliopita Simba Sports Club waliweza kumpiga KMC goli 4-1, lakini katika msimu huu walishakutana mara moja na Simba Sports Club waliweza kupata sare ya mabao 2-2. Leo mchezo huo katika uwanja huu unataka kuamua matokeo zaidi katika uwanja huu na kupata matokeo kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Ukija ukiangalia golikipa wa KMC David Kisu amekuwa na wakati mzuri sana, lakini kidogo kuna udhaifu katika safu ya ulinzi wa timu ya KMC ambapo wao huwa wanapata matokeo, huwa wanaweza kufunga, lakini kuzuia kidogo huwa kunakuwa na utata zaidi. Kwa hiyo kikosi hiki ambacho kinaanza siku hii ya leo, kikosi cha KMC dhidi ya Simba Sports Club, kina baadhi ya wadau ambao wachezaji ambao wamewekwa hapa na wanaweza wakakupa matokeo na wengine wakaweza kudelay matokeo. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club ukija ukiangalia kama ilivyo kawaida, Manula amekuwa na kiwango bora sana kwenye msimu huu ambao wamekuwa wanacheza, lakini beki huyu Mohamed Hussein wa kushoto amekuwa na kiwango bora sana kama nilivyokutajia kikosi hapo awali na nikakuchambulia. Amekuwa ni mchezaji ambaye golini amekuwa akisimama wakati mwingi katika nafasi ya beki ya kushoto, amekuwa akifanya poa akishirikiana na Joshua Nyango pia na Henok Inonga. Kwa hiyo Mohamed Hussein katika kikosi hiki cha Simba siku hii ya leo Ana nafasi kubwa sana ya kuweza kuzuia washambuliaji hawa wa KMC. Ukija ukiangalia kama kasi ya Awesu Awesu, amekuwa na maamuzi hata ya nje ya box, amekuwa akifanya poa zaidi. Lakini katika nafasi ya ushambuliaji umemweka John Raphael Bocco ambaye amekuwa na mabao matano tu katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu, ambapo ukija ukiangalia anashirikiana na Pape Othman Sako na Mohamed Ouattara. Kwa hiyo viungo ukija ukiangalia kuna Muzamil Yassin pia Clatous Chama ambao watakuwa wanasaidizana katika pale mbele ili kuongeza kulainisha kupata mabao kupitia John Raphael Bocco na Pape Othman Sako. Ukija ukiachana na hawa John Raphael Bocco, unaweza ukamzungumzia kidogo Shomari Kapombe kwa kasi ambayo amekuwa nayo. Kidogo kumekuwa na utofauti wa michezo iliyopita. Ukija ukiangalia hawa leo mabeki wa timu ya KMC itawalazimu sana kutumia akili zaidi kutokana na kasi ya wachezaji wa klabu ya Simba. Ukija ukiangalia Shomari Kapombe amekuwa na wakati mzuri sana na amekuwa akifanya ile mikimbio yake kwa spidi kubwa sana. Kwa hiyo wachezaji wa klabu ya soka ya KMC siku ya leo wanataraji kuwa na nyakati nzuri zaidi kwa ajili na nyakati ngumu kwa ajili ya kuweza kumzuia Shomari Kapombe ili mikimbio yake ili asiweze kutoa nafasi nzuri sana kwa Clatous Chama akalainisha na Muzamil Yassin kwa ajili ya kumfanyia kazi nyepesi John Raphael Bocco kwa ajili ya kuweza kupata matokeo siku ya leo. Timu hizi zote mbili ukija ukiangalia vikosi vyao vimejipanga vizuri kwa ajili ya kupata matokeo kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara siku hii ya leo. KMC wao wako nyumbani kama nilivyokuambia, na Simba Sports Club wapo ugenini. Tukumbuke katika rekodi za timu hizi zilizopita, ukija ukiangalia Simba Sports Club ametoka kutoa sare kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar na hata KMC aliweza kupoteza mchezo ambao uliopita. Na tukiangalia raundi hii ya ligi kuu Tanzania bara ni mzunguko wa pili, mchezo wa 18 ambapo timu hizi mbili ni nyakati za kuogota alama kuendelea kumalizia msimu huu, kwa sababu timu ambapo itapoteza alama kwa wakati huu inakuwa imejiweka katika nafasi mbaya au inajiweka katika wakati mgumu sana kwa ajili ya kuweza kusalia zaidi kwenye misimu ya ligi kuu. Ukija ukiangalia Simba Sports Club wanalitaka taji la ligi kuu wakiwa katika nafasi ya pili alama 38 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo wao hawa wanakuwa ni timu ambayo inahitaji matokeo wakiwa na utofauti wa alama nyingi sana na Young Africans ambao wao wana alama 47 kwa michezo 18. Kwa hiyo mchezo wa leo ukija ukiangalia kwa taswira ya haraka haraka ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa kiufundi, mchezo wa kasi, mchezo wa mbinu zaidi kwa hizi timu zote mbili. Walimu wanahitaji kuwa makini sana kwenye mchezo huu ambao unachezwa siku hii ya leo hapa katika uwanja huu wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Na kubwa zaidi ni KMC wao wameamua kupeleka mchezo katika uwanja huo na wameutoa Dar es Salaam kupeleka huko kwa ajili ya kuweza kutengeneza pato, lakini kutengeneza hadhi ya mchezo kwa ajili ya mkoa ule wa Mwanza, kwa ajili ya mkoa huu wa Mwanza. Kuna wadau wengi wa soka ambao watahudhuria katika uwanja huu kwa ajili ya kuja kutazama mchezo huo. Kwa hiyo tuendelee kukaa hapa kwa ajili ya kupata updates mbalimbali za mchezo huu ambao uko live hapa katika uwanja huu wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ambao ni KMC dhidi ya Simba Sports Club na ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Ikumbukwe kwa hizi timu zote mbili ni mchezo wa 18 katika raundi hii ya pili ya michuano hii ya ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2022 2023. Endelea kukaa nasi tu kwa kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ambayo yanajiri wakati wote kupitia mchezo huu ambao unaendelea hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri. Hii ni Mwamba 5 na karibu sana.